Jesus, we honor your name. We are here to worship our Father. We are here to lift him. We are here to honor him. We are here to declare he is our God. We are here to declare he is mighty. We are here to declare there is none like him. We are here to declare he is faithful. We are here to declare he is awesome.
Hakuna
Worship us, let's worship the Lord. Worship us, let's worship the Lord.
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna mwingine kama wewe. Wewe
You. We come to say you are the King of Kings. We come to say you are the Lord of Lords. We come to say there is no God like you. We come to declare your faithfulness, my God. We come to declare your awesomeness, O God. We come to declare you are the King in this environment, in this atmosphere. There is no God, there is no Savior, there is no King, there is no ruler, there is no judge like you, my God. There is no president, there is no man in authority like you. Oh, your authority, your power is all that is final. Your word is the final word. Your word is the final word. Your opinion is the one that counts. Your opinion is the one that counts. Your will is all that we need to align ourselves in this altar, Father. Oh, Shandalaganda, Epalagando Sakelebagande, Eshandalabaganda, Ramando Sialamazaya, Rasheketereba. We declare this Sunday a worship Sunday. There is no God like you, Father. Oh, Shandalaba, we have seen your faithfulness. We have seen you faithful. We have seen your power. We have seen your grace. We have seen your salvation. We have seen you, Lord. When we call, you hear, you answer, you show greater things than all that we have. Oh, Shandalagaga, Epapandagada, Eshandagalaba, Gangadamazeta, Ibalabazota, Rakashanda. You are faithful, Lord, in my children. You are faithful in this altar. Lord, you are faithful in our families. You are faithful in our worship. You are faithful. Rashantarababozaya. There is no God like you. There is no God like you. We join together to say you are the King of Kings. We join together to say that you are the Lord. Oh, beside and above you, there is none, O God. Rashina. We say thank you. We come to say thank you. We worship you. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. In the beauty of your presence, Lord. From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be praised, O God. That's why we gather here today to praise and honor your name, to worship and say, you are mighty, Lord. You are awesome. Your grace is sufficient. Your power is manifested in our weaknesses. Thank you, Lord. Mighty God, we lift you, Jesus. We glorify you. Thank you for your grace that is sufficient, Lord, in our weaknesses. Thank you for your grace that is sufficient, Lord, my God. Oh, thank you for your power that is made manifest, Lord, in our weaknesses. Thank you because the scriptures are real. And Father, your word is true. We give you praise and give you honor. We exalt your name. Worship him, just worship him. Worship him, worship him. He is real, he is real. Our God is real. Our God is real. Our God is real. Our God is real. Oh, hallelujah. Uliongoza msalabani.
Ya kwamba siku ya leo Mfalme utufanye kama jinsi ulivyo, utufanye kama jinsi mapenzi yako yalivyo. Ni kiu na haja ya mioyo yetu Bwana, tunajaa kutengenezwa nawe, tunajaa kubadilishwa nawe, tunatamani ukuu wako Mfalme, tunatamani Roho wako tubadilishe, tunatamani Bwana tutengeneze Mfalme kama vile matope kwenye mikono ya mfinyanzi.
Ulifanya
Ndio asubuhi ya leo Bwana tunasema utufinyange, tunasema utufinyange, tunasema utufinyange. Yesu tufinyange, Yesu tutengeneze, tufanye kama jinsi unavyopenda Bwana, tufanye kama jinsi unavyopenda, jinsi unavyotaka Mfalme.
kama wewe,
Tunatamani, ni kiu cha mioyo yetu, ni kiu na roho Bwana, tunatamani kuguswa nawe asubuhi ya leo, in the mighty name of Jesus. Father, we worship your name. Father, we worship your name. Ni wewe unayenyunyiza mioyo yetu na wema wako, e Bwana. Ni wewe unayenyunyiza roho zetu Mfalme na uaminifu wako, e Baba. Siku ya leo tunapokuinua, naomba ukubali kuinulika mahali hapa Bwana. Tunaposema nawe, ninaomba kutoke manukato katika nyumba yako. Ee Mtakatifu, ninaomba watembelee watu wako, hata walio kwenye mtandao Bwana, ambao wanaabudu pamoja nasi, isiwe tu ni kusikiliza sauti zetu wanasikiliza, bali Mungu wawe sehemu ya ibada ya leo, na uwabariki, wasaidie kwa neema yako e Mungu, kwa wema wako e Mfalme. Sifa zote tunakurudishia wewe, ibada zetu zote tunakukabidhi. Ewe Bwana utawale, ewe Bwana uonekane, ewe Bwana ujidhihirishe kwa ajili ya uaminifu wa sifa za jina lako. Naomba Bwana utamalaki mahali hapa. Jumapili ulitufunza ya kwamba Bwana na watafuta watu watakao kuabudu Bwana katika roho na kweli. Naomba nipatikane, naomba watu hao wapatikane miongoni mwa wale ambao utawaona siku ya leo wakiabudu katika roho na kweli. Baba, jina langu lipatikane pale in the name of Jesus. We honor you and we magnify. We honor you and we exalt you in the name of Jesus. Blessed be your name. Blessed be your name. Blessed be your name. Blessed be your name. Jesus, God of wonders, we give you praise. God of wonders, we give you honor. God of wonders, we exalt your name. God of wonders, we praise and honor you. Thank you, Redeemer God. Oh, Shanda Labu Kaya Namazana. Rashente Riabaraboza Daraba. Rezeke Petekada Bosina Mashaba. La Patakadoma Zerebe Shika Binaza. Kurabashande Lepalagina Mashota Balagada. Oh, Senta Dadamandia. Iarabosade. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. God of wonders, Yahweh. Give you praise, Jesus. Hallelujah. Yahweh, we exalt your name.
Forever you will be wonder.
We bow before thee. We worship you.
We bow to worship you.
Jesus, God of wonders, Yahweh, Jesus.
Yahweh, we glorify your name.
We glorify you, Lord.
You reign, and forever you will be.
Yeah. You reign, Lord. God of wonders.
Wonder, Yahweh, we bow to worship you.
Yeah. We give you praise today. Thank you, Jesus. Yahweh,
Glorify your name.
we glorify you.
You reign, and forever you will be.
You reign, Jesus. Yo, For you reign. Beside you there is no other king. You reign forever, Lord. You are a God who keeps his promises. And today, Father, we believe that as we leave this place, as we have come, we are not going to leave the same way we came in. I pray that the Holy Spirit of God is going to quicken those who are downcast, is going to empower the weak, is going to heal the sick. You are going to deliver the bound. You are going to increase in us as we decrease, O God. You are going to have your place in our hearts, in our families, in our businesses. And Lord, your name will be glorified in the name of Jesus. I pray this morning that, Lord, you may have your way and bless us. Even those who are watching us, Lord, from their houses, from their hospitals, in the matatus, Lord, walking and moving around. I pray, my Father, your spirit will smoothly move and touch their hearts in the name of Jesus Christ. We honor you and we exalt you. As we praise your name, Father, your word says that Jehovah, you make an habitation in the praises of your people. And we believe today you are going to make an habitation in this place. As we lift your name in worship, as we lift your name in praises, as we offer our sacrifices, your name will be glorified. Have your way and bless us. In Jesus' name we pray and we believe.
Amen.
And we shout amen.
Amen.
Let's give the Lord a hand clap offering in the name of Jesus.
Hallelujah.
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 Yes, you can do better than that. I can see only 2-3 people clapping. Just give the Lord some praises and praises in the house. In the name of Jesus. Glorify his name. Glorify his name. Somebody shout to God. Shout to God. Shout to Jesus. Shout to Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor it is time to praise the Lord. Tell your neighbor it is time to honor our God. Tell your neighbor it is time to praise the Lord. Hallelujah. Mwambie praise the Lord with understanding. Mwambie praise the Lord with understanding. Hallelujah. In Jesus' name. Amen.
Haya, pigia Yesu makofi. Ha. Piga. Cheza. Oh, Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh.
Yesu makofi mazuri tena. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Sema wa baraka, Yesu wa sema wa baraka. Wewe wa baraka Yesu. Hallelujah. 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 Weka mikono juu ya kichwa chako, mpe Bwana makofi mazuri. Kwenye ibada ya leo, mpe Bwana makofi. Mpe makofi, makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Amen and amen. Amen. Tunaweza tukaketi katika uwepo wa Bwana. Pia tuwapigie waimbaji wetu makofi wanapoenda kuketi. Thank you so much. Ongeza makofi mazuri katika jina la Yesu. Amen. Now we give God all the glory and all the praises to his mighty name, and want to appreciate each and every one of us who is in house and those who are joining us online. We pray that the Lord is going to bless you. God is going to minister into your life in the name of Jesus. Today is a special day. It's a blessed day to be in the house of the Lord. And I thank God because of what David says, that I was glad when they told me, let's go into the house of the Lord. It's good to be happy when you are coming to the house of your God. It is good. Tell your neighbor, it is good to be happy when you are going into the house of your God. Hallelujah. Because it is only in the house of God where you will get good news concerning your life, where you will get good news concerning your family, where you will get good news concerning your future. Hallelujah. It is a privilege to be in the house of God. Amen. Don't take it for granted. I was remembering the words of the book of Exodus 14, where God is telling the Israelites that the Egyptians that you see today, you will not see them tomorrow. You just need to stand still and watch the Lord fight your battle. And I was remembering that it is a night time that the church of God, the church of Christ, stand still in prayer, in fasting, in seeking the Lord. It is not time to murmur. It is not time to complain. It is not time to criticize. It is now time for you and me to stand in our position of prayer, fasting, and seeking the Lord so that we can see His hand of salvation upon our lives. He is a God who knows what you're going through even before you tell Him. He is a God that the Bible says He searches the heart. He knows you better. He knows you more. Say amen. I believe that this same God who knows you and who understands you, Is able to do more than what you desire this morning. Can somebody say amen? And somebody say amen. And today we are blessed to have the man of God, one of us here, Pastor John, who is going to share the word of God to us. I want us to put our hands together now. If you can stand, you can stand as we welcome the word of God into the altar so that God can speak to us. Can we rise on our feet as we welcome the word of God? You can do more than that, jamani. Amen. Let's welcome the servant of God to come and minister to us in Jesus' name.
Hallelujah. Pigie Bishop wetu makofi. Hallelujah. Praise the name of the living God.
Amen.
Eza chukua kiti chako katulie. Amen.
Amen.
Praise the name of the living God. Mzima wazima, eh? Amen. Nami ni mzima, nashukuru Mungu asubuhi ya leo nimeokoka, ninazidi kumtumikia Mungu. Amen. Na ninajua ya kwamba Mungu ana mambo mema ama ana jambo jema katika maisha yetu. Haleluya. Ningetaka twende pamoja katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20. Praise the name of the living God. Tutaweza kusoma. Sijui kama umefika mahali pale. Hallelujah. And today I want to share in the book of 2 Timothy chapter 2 verse 20. I want to share about the vessels. The vessels. Hallelujah. Hallelujah. Every vessel is important. Praise the name of the living God.
Amen.
And this is what the Bible says in verse 20. But in a great house there are not only vessels of gold and silver, but also of wood and clay, some for honor and some for dishonor. 21. Therefore, if everyone cleanses himself from the latter, he will be a vessel of honor, sanctified and useful for the master, prepared for every good work. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa Kiswahili ikasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Praise the name of the living God. I want to talk about three major things. Hallelujah. And one is every vessel. Every vessel is useful. Kila chombo kiko na umaarufu wake ama kina maana yake. Praise the name of the living God. Na tumeambiwa katika nyumba kubwa, in the great house, there are not only vessels of gold and silver, also there are vessels of wood, and also they are there for honor, and others are there for dishonor. Praise the name of the living God. Inawezekana wewe ni chombo cha dhahabu lakini hujajua. Inawezekana wewe ni chombo cha mti lakini hujajua. Praise the name of the living God. And every vessel can change. Inawezekana ulikuwa wa dhahabu ukabadilika ukakuwa wa mti. Unaweza kuwa ulikuwa wa dhahabu ukabadilika.
Are to be another something else. Praise the name of the living God. Sasa Timotheo anaongelelea watu ambao ni wa dhamana sana katika ministry, na Mungu amewainua ni kama dhahabu katika ministry. Praise the name of the living God. Lakini nataka kumwambia kwamba katika hivyo vyombo vinne kila kimoja kinaweza kikabadilika. Kwa nini kinaweza kikabadilika? Biblia inasema unapojitakasa kabisa. Praise the name of the living God. Let me read this verse. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao. Praise the name of the living God. Kwa sababu unawezekana wewe ni wa dhahabu, lakini umejishikanisha pamoja na udongo. Sasa watu wanatafuta, hapa kulikuwa na dhahabu na bado tunaona udongo, ni nini inaendelea? Praise the name of the living God. Na wale watu wachimba migodi tunaona ya kwamba wanapochimba wakitafuta dhahabu wanatoa udongo. Praise the name of the living God. Wanatoa udongo ndio wapate dhahabu, na kama sio safi inapitishwa kwenye moto ndio iwe sawa, iwe safi. So when people who are wale ambao walikuwa wa dhahabu walitolewa udongo kwanza, maana udongo uliwaficha wakawa hawaeleweki, hawaonekani. Wengine walipowaona wakawafunikia mchanga ili wasipate kuonekana. But I want to tell you today, hautafunikwa tena. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu Mungu anasema ya kwamba tunapojitakasa na kujitenga nao, kujitenga na vitu kama hivyo, tutakuwa wa dhahabu. Haleluya! Kwa sababu ni lazima ukaelewe uko upande gani. Sometimes you are just maybe unajipata tu uko kanisani na hujui kazi yako ni nini, hujui kwa nini uko mahali pale. Praise the name of the living God. Now today ni vizuri ukajua ya kwamba wewe ni chombo cha aina gani. Praise the name of the living God. Wengine ni vyombo vya fedha. Haleluya. Na wanapokuwa vyombo vya fedha wanaweza wakabadilika wasipoangalia, kwa sababu the more you are not seeking God, the more you are going far away from who you supposed to be. Praise the name of the living God. And I want to tell you something. Wakati mwingine unaota ukiwa na fedha nyingi sana, unaweza ukaota ukiwa na gari. Praise the name of the living God. The spirit that God created you with is trying to show you who you're supposed to be. Yule roho anakuja katika roho ulimwengu, katika ndoto anakuonyesha wewe unafaa kuwa huyu mtu. Praise the name of the living God. Lakini unapoanguka unajipata tu pale pale. Praise the name of the living God. The Spirit is telling you who you're supposed to be. Unaona ukiwa na fedha, unaamka una kitu. Sasa nakwambia kwamba wewe unafaa kuwa nazo. Haleluya! Lakini kuna kitu imefanya ukawa hivyo ulivyo siku ya leo. So when the Spirit is telling you this is supposed to be, you should pray. Wengine wanasema hata hizi ndoto za mashetani. Hapana. Roho lazima akuletee mambo ya roho, na mwili lazima ikuletee mambo ya mwili, kwa sababu roho lazima ishindane na mwili, na mwili lazima ushindane na roho. Praise the name of the living God. Na zote lazima zinapokuwa katika ile vita, lazima uelewe what is your desire for God. What is your desire? Kwa sababu kuna watu wengine ya kwamba hauna, yani hujui unataka nini katika maisha. You are just there. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ndipo Paulo akasema ya kwamba shikilia kwanza ile imani ya kwanza, maana watu wengi watakuletea imani zingine.
Transformation of word from one place to another can affect your desire, can affect your choice. Praise the name of the living God. Information that you receive, that you hear, can change who you are to be something else. Praise the name of the living God. Biblia inasema siku moja mtu ambaye alikuwa na nguvu sana, ambaye alikuwa na nguvu, alikuwa akichukua joo moja ama mfupa wa hivi wa mbuzi ama wa ng'ombe, anaua watu maelfu. Sijui kama umeshika ule mtu anaitwa nani? Huyo mtu alikuwa anaitwa nani? Haleluya. Kwa hivyo tuna watu wanasoma Biblia. Sasa Biblia inasema ya kwamba wakaona yule mtu akiwa na nguvu sana, wakasema lazima tutafute huyu mtu, hii nguvu inatoka wapi? I want to show you how you can be hidden. Wakamwongelesha wale roho, wakaingia mtu anaitwa Delila. Delila akamwendea Samsoni. Praise the name of the living God. Akamwambia, niambie, niambie nguvu yako unatoa wapi? Haleluya. Biblia inasema every day Delilah persisted, told this man, let me know if you love me. I cannot tell you I love you when your heart is not with me. That's what she was telling this man of God. Akamwambia, kama roho yako haiko pamoja na mimi, nitakwambia aje na kupenda. Praise the name of the living God. Akamwambia lazima unipee roho yako, na kumpea roho yake alimpa nafasi ya kujua kwa nini ako na nguvu. Praise the name of the living God. Samsoni ambaye alikuwa anamaliza watu wengi, Biblia inasema alipojua akaita watu wake akamwambia mnywe hizi. Alikuwa na dreadlock mrefu sana. Praise the name of the living God. Na hizo dreadlock zikakatwa zote sana, zilikuwa sana, sijui kama umeza, zilikuwa sana, zikakatwa, akaishiwa na nguvu. Alipoamka apigane ama asikie ile nguvu anakuwa nayo, akapata hana. Praise the name of the living God. Jina ya Samsoni haikubadilika, lakini nguvu ikamuondoka. Praise the name of the living God. Unaweza ukakuwa wewe ndiye yule tu, tunakuona wewe ndiye yule tu, lakini kuna kitu imeondoka. Praise the name of the living God. Ile nguvu ama ile dhahabu ikaondoka ndani yake, akabaki mtu wa udongo. Praise the name of the living God. But the Bible says, hallelujah, baada ya kuwa walimng'oa macho, baada ya kuwa walimtesa na wakampiga, siku moja akatubu na akaambia Bwana, nirejeshe nguvu yangu, nimeelewa makosa yangu, nimeelewa mahali nilianguka. Praise the name of the living God. Hapo ndipo tunaambiwa basi yule mtu anapojitakasa, haleluya, yule mtu ni kumaanisha ya kwamba umeelewa ulikuwa kiwango fulani katika maisha ya wokovu, na umefika mahali umeelewa hapa kuna shida. Unapoelewa na kutakasa na kurudia Mungu, ile nguvu yako inarudi tena. Praise the name of the living God. Meaning ya kwamba kile chombo ambacho kilikuwa kimebadilika kikawa cha udongo kinaweza kikakuwa dhahabu tena. Praise the name of the living God. And the Bible says, wakati nywele ilianza kumea tena, haleluya, baada ya kukatwa, baada ya kutolewa macho asiweze kuona, kwa sababu adui kitu moja, anapotaka kupigana nawe atakuondolea ile nguvu uko nayo, aidha kutumia mtu Ambaye atafanya usiombe tena vile ulikuwa unaomba, ama kupatia mtu ambaye atakufanya usione umaana wa kwenda kanisani ama kutumikia Mungu. Kwambia huko ni matapeli tu, huko hakuna kitu, huko hakuna roho, unaanza kwenda kanisani. Kisha kitu ya pili, anakuondolea roho ya kuona katika ulimwengu wa roho, unakuwa hauoni chochote. Sasa ile macho yako yameshang'olewa, hauoni chochote, hauwezi ona chochote, umebaki kuwa mtu wa udongo tu. Praise the name of the living God. Ulikuwa wa heshima, sasa sio wa heshima. Praise the name of the living God. The Bible says, wakati nywele ilimea tena, kwa sababu Mungu si mwanadamu, wakati ilimea tena, alienda mahali walikuwa wanasherehekea. Praise the name of the living God. Akamwambia tu yule Delila, nipeleke mahali bila zile mbili zimeshika building yote, ukanipeleke hapo nikasimame hapo. Praise the name of the living God. Na nitaangusha hii nyumba yote. Praise the name of the living God. The Bible says, akampeleka tu kwa sababu alikuwa ako sure huu mtu nilimmaliza nguvu, hawezi pata. That's where the secret of God comes. That when they think you are done, is the time you are rising. Praise the name of the living God. When they are planning or they are sitting down enjoying, saying now we finished him, is the time God is raising you. The Bible says, in that time, akaenda kumsimamisha mahali pale, akaweza kushika zile pila mbili, akasikia ndio hizi. Praise the name of the living God. Akamwambia Delila, enda kabisa, toka hapo, kwa sababu hata wewe unaweza ukajipata kwa hii shida. Praise the name of the living God. Hapo ndo unasikianga ombea adui yako. Unaweza ukamwondoa kwa shida pia. Haleluya. Sasa Biblia inasema ya kwamba alipozishika hizi zote mbili, akawaambia nyinyi, nitawaangusha, nitaangusha hii nyumba. Wakacheka wakasema, huyu mtu tulimng'oa macho, hakuna kitu anaona, hawezi fanya chochote. Hadi wakati walianza kusikia hiyo mtetemeko sio ya kawaida. Praise the name of the living God. Meaning, when the presence of God comes back to you, everything around you will start feeling the presence of God. Hallelujah. Let us desire to walk in His presence because you will affect everything around you. Because the presence ama the power that you have is very active. Hallelujah. Every vessel must be used, either for dishonor or for honor. Zote zinatumika. Praise the name of the living God. Zingine hazina heshima, lakini zinatumika. Zingine zina heshima, lakini bado zinatumika. Alafu unajiuliza, kwa nini Mungu akae na vyombo ambazo hazina heshima na zinatumika tu bado? Praise the name of the living God. Anasema katika nyumba kubwa kuna vyombo vya dhahabu, kuna vyombo vya fedha, kuna vyombo vya udongo na kuna vyombo za mti, na vyote vinatumika. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu katika hivyo vyombo kunaweza kuwa mabadiliko. Kwa hivyo usikute, usije ukajidharau ukasema ya kwamba mimi sina heshima. Yaani heshima hukuja kwa kile kitu unafanya. Inawezekana huonekani ukifanya chochote. Inawezekana wale watu uko na wao hawaoni maana wowote. Praise the name of the living God. But when God changes what is covering you, you will become for the honor of the Lord. Utakuwa wa heshima mbele za Bwana. Utakuwa chombo ambacho kimetengenezwa, kimeandaliwa kwa ajili ya kutumikia Mungu. Praise the name of the living God. See, it is not accidentally that you are here. It is a purpose.
Of God that you are here today. Hallelujah. There are people ambao maybe walikuwa wanatamani sana kukua mahali kama hapa na wapo. Praise the name of the living God. Number two, every vessel has a value. Praise the name of the living God. Kila chombo kina umaarufu wake, kina maana yake. Inawezekana kinaonekana si cha maana sana. Praise the name of the living God. Lakini ni cha maana. Hallelujah. Unaweza kuwa umekalia kiti ya plastiki na mwingine amekalia ya chuma, mwingine amekalia ya mti, lakini vyote umevikalia, vyote zinatumika. Praise the name of the living God. Microphone bila stima inaweza ikakuwa mahali hapo. Praise the name of the living God. Na iwe basi itatumika tu, na wakati mwingine kwa sababu hakuna stima unaweza kosa kuitumia, lakini bado iko kwenye madhabahu, haijabadilika kuwa sio microphone. Praise the name of the living God. Hallelujah. What makes us be the vessel of God, or be the vessel of wood, or be the vessel of gold, is because of what you consume. Praise the name of the living God.
Amen.
Kile unakula kinaweza kikakufanya uwe chombo cha maana ama chombo kisicho cha maana. Why am I saying this? Every word that is spoken to you, whatever you feed, is what makes you who you are. Or what you feed, it determines who you are. Kuna watu unakutana na wao unawaambia hii hautaweza, na wao kwa sababu wamepokea hawataweza, wanaenda wakisema "Ah, hii siwezi." Hata wakiona, hata wakiambiwa hii unaweza, wanasema "Ah, hii siwezi." Praise the name of the living God. Kuna vitu ama kuna watu ambao hata hawakuwa wanajua wanaweza, na unapowaambia wanaweza, na wachukue ile neno ya kwamba mimi ninaweza, wanaenda wakijisemea kwa moyo yao, it's possible that I can do this. They become what they desire. Praise the name of the living God. Because value can change. Hallelujah. Every vessel has a value. And that value can change. Praise the name of the living God.
Amen.
Value can change because of what you feed. Today, you can go to any other ministry. The preaching might be very different. But what you feed, it makes you who you're supposed to be. Praise the name of the living God. Adam alikaa kwa shamba peke yake kabla hajaona Eva, alikaa vizuri sana. Praise the name of the living God. Alikaa vizuri. I want to tell you about one person, mtu mmoja ambaye vile vile mtu anaweza kubadilika. Biblia inasema alipokuwa pale alikuwa anatembea shambani vizuri, alikuwa anaona wanyama huko anawapatia majina. Praise the name of the living God. Siku moja Mungu akamuumbia Eva. Eva alipokuja akaanza kuzurura huko kwa shamba, tembea tembea, akakutana na yule. Praise the name of the living God. Akamwambia, ah, mliambiwa mkikula mtakufa. Ah, hamtakufa. Sasa ndio mtakuwa kama huyo Mungu, mtakuwa mnajua ukweli na ubaya. Praise the name of the living God. Eating from the fruit. Unajua watu wanafikiria ilikuwa ni mti ulikuwa umezaa matunda. Hakuna mti ulikuwa hapo umezaa matunda. We are told about eating from the knowledge, the ones that you feed. That is the tree of knowledge. And Jesus came to elaborate about what is the truth. Akasema utakapojua ukweli, nao ukweli utakuweka huru. Praise the name of the living God. Now, in this knowledge you are acquiring, because Jesus is saying the knowledge you should have is not the knowledge of this world. So if you eat from the knowledge of the tree of this world, you will surely die. Praise the name of the living God. But if you eat the fruit of life, you will live, you will never die. Even if you die, you shall live. Praise the name of the living God. Sasa, the knowledge, meaning the words that you feed yourself, is what determines who you are. Praise the name of the living God. Sijui kama unanishika vizuri. What you feed, it is what makes you. Kuna vitu zingine ukikula zinakufanya uwe mgonjwa. Sasa maneno ni kama ugonjwa. Maneno ambayo unayopokea na kuiweka kwa moyo, kwa sababu moyo unachukua maneno, tumbo inachukua chakula. Na wakati mwingine unaweza kula chakula kikuharibikie. Wakati mwingine unaweza kuambiwa maneno ikuharibu roho. Praise the name of the living God. Hivyo hivyo ni kila kitu kinapoingia kinaweza kuwa kizuri, lakini kinapotoka kinakuwa kibaya. Praise the name of the living God. Because it's how you feed and what you feed and where you feed from. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unakula wapi? Unakula nini na unakula wapi? Praise the name of the living God. Ni lazima tujue ya kwamba the quality of the vessel we are. Some are for the wood, are of the wood, but they can still change to be gold. But there are people who just sit and say, mimi sitaki kuunganika na wao, sitaki kufika hiyo, sitaki kuunganika na wao kwa sababu uko na sababu zako. Praise the name of the living God. But I want to tell you something. If only we can desire to see the things that are unseen, kutafuta sana vitu visivyoonekana na mwili, tutapata kile kinachohitajika. Tutakuwa wale Mungu anataka tukue. And since because we feed a lot of words, a lot of things in our lives, in our minds, that we will not concentrate on what God is saying. Hata wakati Mungu anakuongelesha hautajua, kwa sababu maneno ni mingi ya kwamba ile ambayo unaichukua katika roho yako. Hebu siku moja, na ndio unasikianga ya kwamba mtu ajitenge, kujitenga. Kujitenga inamaanisha there is time you are somewhere alone. Praise the name of the living God. Not listening to anyone, not doing anything, only praying. Because what you want to hear is either from God or from your spirit. Kwa sababu wakati mwingine lazima ujisikilize, ujiangalie, mimi niko sawa. Paulo alikuwa anasema wakati mwingine anakaa chini, anajiwaza, ama ametoka kuhubiri, anakaa chini anasema, na hiyo mahubiri ile nilikuwa nasema iko sawa. Praise the name of the living God. Because you have to understand yourself. You have to learn who you are. Unafikiria ilichukua muda gani Paulo kuweza kukubalika kuwa mtume? Na alikuwa anaua watu ambao wanahubiri hiyo Injili. Praise the name of the living God. It took time. Alikuwa amefanywa chombo cha kumaliza kile tamaa. Praise the name of the living God. Until the time he changed to be a man and a true servant.
Praise the name of the living God. And that is why we are reading of him today. Because he became gold. Praise the name of the living God. There are times that no one will accept you. There are times that you go through all that stuff. But there is a time to be accepted. Hallelujah. Kuna wakati wa kutotumika na kuna wakati wa kutumika. Praise the name of the living God. Kwa sababu inawezekana ya kwamba wakati ulikuwa katika hicho chombo cha mti haukuonekana wa dhamana. Wakati ulikuwa katika hicho chombo cha udongo haukuonekana wa dhamana, lakini wakati umetafuta Bwana na umebadilishwa na kuwa chombo cha dhahabu. Praise the name of the living God. We must know the quality of the vessels we are in the presence of God. Don't just sit and say, they know I'm a minister. They know I'm a worshiper. They know, they know. Praise the name of the living God. You will stay there and you will never serve. Praise the name of the living God. Wengine wanaweza kuwa mahali pale, lakini roho ya kiburi wapande, ile dhahabu inaondoka katika maisha yao. Praise the name of the living God. Lakini kuna kitu moja ninajua, Biblia inatuambia every value can change. And God is God of a second chance. If he gave it to this man, Samson, he can still give it to you. Hallelujah. Najua hiyo ukisikia mzuri. Kama alimpatia mtumishi wake nafasi ya nywele kumea tena, apate nguvu tena, hata wewe inawezekana ukasimama tena. Inawezekana ukaingia katika nafasi yako tena. Inawezekana mambo ambayo uliona ya kwamba imeshindikana, itawezekana, inawezekana tena. Praise the name of the living God. Because God He is the same yesterday, today, tomorrow and forever. He changes not. Praise the name of the living God. But for a man, men can change when they understand who they are. Praise the name of the living God. Ndipo tukaambiwa mtu mmoja akaandaa karamu na akawaita watu, akawaandikia mabarua, akawaambia, mtakuwa wageni wangu wa heshima, mkuje kwenye karamu yangu. Biblia inasema wale waliokuwa wamealikwa hakuna hata mmoja aliyekuja. Kisha yule bwana akawaambia watumishi wake, sasa enendeni pote njiani, yoyote mtakayepatana naye mumlete, mwalike, mlete hapa kwenye karamu. Praise the name of the living God. Ndipo wakatoka wakaenda wakakusanya watu wote, mtu yoyote, awe ni mlevi awe ni nani, walimleta wote, alete. Praise the name of the living God. The Bible says wote wakawa wamevaa nguo ya harusi, ila kukapatikana mmoja mmoja tu. Praise the name of the living God. Ulizwa na ule bwana, na wewe ulipita wapi? Praise the name of the living God. Naomba nisiwe mmoja wa kuulizwa ulipita wapi,
Amen.
but niwe mmoja wa wale ambao walipatikana tu njiani na wakajipata wamevalishwa nguo ama vazi la harusi.
Amen.
Pray that you will not ask, where did you pass through? Why are you here? Some people They are just in the ministry and they don't know why they are there. Even when God is asking them, why are you here? What do you want? They cannot tell what they want.
Yes.
But we should pray to understand, why are we in the church?
Amen.
Why did we come to worship? Why are you there? Why are you sitting there? Praise the name of the living God.
Amen.
Ni lazima ujiulize, kwa nini uko hapa?
Amen.
Hallelujah. For us to be who we are is what we feed. Kila mtu anakula vitu tofauti sana. Praise the name of the living God.
Amen.
Inawezekana leo uhubiriwe hapa, Mungu anaweza kukubadilisha. Ufike mwingine akwambie, ndio haya mambo ibadilike, ukuwe yule uka, wewe leta mbuzi nikuombee, ndio ukuwe huyo unataka kukua. The same one, the same one, but imekuwa complicated kidogo. Praise the name of the living God. Jesus is asking this man, what do you want? This guy akamwambia, I want to see again. Praise the name of the living God. Yule mtu aliyekaa kando ya birika ya maji akaulizwa, unataka nini? Akasema, sina mtu wa kunitia birikani. But these two people, all of them, they are looking for something. Huyu anataka kupona na huyu anataka kuona, lakini walipoulizwa, kila mtu anasema vitu tofauti. I don't know if you're getting me right.
Amen.
Hallelujah. I am nobody to push me. Na kila wakati ninataka kuingia, mwingine anaingia. Hello? Hello? Ya kwamba wakati Mungu anaenda kukuinua, unapata ni mwingine ameinuliwa. Haujaelewa wakati umeishi kuomba, umeishi kuomba, unaitiwa, unataka kazi. Siku moja Mungu anatuma mtu anamwambia, nenda ukamwambie fulani aje umpe kazi. Lakini kwa sababu hawezi, anaona huyu mtu hawezi niitia kazi. Huyu sasa ataniitia kazi aje na venye namuonanga ni kama hana kakitu. Praise the name of the living God. Wengine wanasema kwamba sina connection, sina. Wewe unajua uko na connection, ndio maana hadi mimi sina connection. Ni kama yule mtu aliyekuwa birikani akasema sina connection, sina mtu wa kuniitia birikani. Ninapotamani kuingia, wengine wanaingia. When you don't understand what you're supposed to do, that's how things go. When you don't understand, this is a fight, and I should pray, I should fast, and you don't know how to fast, then it won't happen. Vitu zingine zinaondolewa na kufunga. And you don't have to tell people you are fasting. You don't have to let people know that you are fasting. Praise the name of the living God. You don't have to. Kama hakuna fasting mbaya, kama kukua chakula imejaa kwa nyumba na umejifungia kwa room kingine, unasema unaomba. Do you know another fasting is that shopping ambayo unakula hiyo wiki ama hizo siku tatu, unaichukua unaenda unaipea mtu. You are fasting. That is fasting. That is a true fasting. Sio kuoga na kujipaka mafuta. Praise the name of the living God. Fasting can be in many ways. Unaweza sema hii pesa ambayo ninatumianga hizi siku tatu, I want to plant it to someone. Na unaenda Inakuwa ni kama mbegu umepanda, haujui itamea nini, unatoka unaenda. Siku moja nikakutana na mtu mmoja akaniambia, usiipea kiwete ama mtu kama huyo pesa yako. Hao watu ni Watanzania na wanaletwa huko. Hao watu usiwahi, hao ni watu wanafanya biashara. Lakini nikamuuliza kitu moja. Did you choose to walk with your two legs? Did you choose to be who you are today? Did you choose to speak eloquently the way you are today? If you never chose to be who you are today, then you have no choice to help them. And the same Bible says, if you do anything to these people, you are doing it to me. Then Jesus will ask, nilikuomba maji hukunipa. Wengine watamuuliza, ulituomba maji wapi? Nilikuona wapi? Nakwambia yule chokora ulikutana naye pale akakuomba shilingi 10 hukumpea, ilikuwa ni mimi. Praise the name of the living God. Learn to do those small, small things. Looks like they are not there. Do them. Because what you embrace is what comes to you. Praise the name of the living God. And what you feed is what determines who you are tomorrow or who you are today. Praise the name of the living God. The tree, ama mti ambao unapopandwa, ambao haupewi chakula, ambao yani hupewi, umepandwa tu. Mti kama huu mti si mti wa kawaida, kwa sababu huu mti hautakunywa maji na umewekwa kwa mawe, hautaibadilika, utakaa tu. Lakini mti ulio hai lazima upewe maji ndio uendelee kuwa green. When you find umepanda miti na imeanza kuturn yellowish yellowish, ingine itaanza kukauka na mwishowe itakufa. Navyo hivyo ndivyo watu ambao wanafeel neno la Mungu wanaendelea kuwa hai, wanaendelea kuwa na nguvu, wanaendelea kunawiri. Praise the name of the living God. Na wanapoanza kukula maneno ambayo si ya dhamana, si ya uhai, wanaanza kukufa polepole. The reason why we are not full in this church, in this church is very small. If Victory Palace, wale ambao wote walipitia kwa hii mlango kuja kuabudu Victory Palace, wakaingia hapa nje kanisa, tuta extend mpaka huko nje. Praise the name of the living God. But what you feed determines who you are. Usiwalaumu, ni kile wanakula. Praise the name of the living God. Yesu alitembea na mtu ambaye anaitwa Judas Iscariot. Praise the name of the living God. Alikuwa anatembea na Yesu mzuri sana. Alikuwa ni yeye anabeba hata hiyo kiondo ya fedha na nini nini na zile vitu anapatana nazo. Praise the name of the living God. But someone came unto him, akamfeed words, akamwambia aweza kupatia fedha atuuze huyo mtu wako tumuue. Praise the name of the living God. Yeye alipoambiwa hayo maneno akaikula na akasikia ikiwa tamu kwake. Kama kuna mtumishi wa Mungu aliambiwa chukua hiyo scroll, akaambiwa ikule, na Biblia inasema alipoambiwa ikule, alikuwa anasema ilikuwa tamu kama asali. Praise the name of the living God. So when this man was fed this word, the Bible says, na akakubali, akatoka kidogo, akamwambia ni hivyo.
Fedha, akaenda akanunua mpaka shamba, lakini bado akarudi akakaa na Yesu. Praise the name of the living God. Bado yaani akona yule Yesu na amefidiwa maneno tofauti, ameanza kupanga vile ataondoa huyu Yesu. Hivyo ndivyo adui alivyo. Akitaka kukung'oa mahali, lazima akuletee kitakacho kutoa. Hakuna mtu anaweza kutoa kanisani kama hajakuletea kitu ya kukutoa. Hawezi kuja mkono tupu. Akuitia kachai, kwambia sijui tupatane mahali. Praise the name of the living God. Unajua fulani si mzuri. Wewe umeifikiria hiyo kitu. Praise the name of the living God. Wewe hujaiona hata ile siku, hujaiona anakupatia evidence. Praise the name of the living God. And that's how some will find them out of the right channel. Because this life is a chain. We either listen from the Lord or we listen from the devil. There is no any that house, two houses, two spirits. Whether you listen from God or you listen from the devil. Praise the name of the living God. Now, Shetani is a servant. Praise the name of the living God. Is a servant. He knows how to serve. Wakati mwingine mimi naangalianga watu ambao wanaitwa Waislamu. Ikifika ni wakati wa kuomba, kusali, ataacha kila kitu, ataenda asali. But you, even if you are fasting, unaweza sema, hii msosi nitaacha hii. Acha tu nitaomba msamaha. Hii haitaenda hivyo. Praise the name of the living God. Shida yako ni kutangatanga ukiwa una fast. Kwa nini unatangatanga? Hallelujah. Na hapo unapata ya kwamba umepostpone. Unasema, hey, wacha ni postpone nifungue kesho. Hallelujah. Unauma msosi. Umefanya nini? You are feeded from the tree of knowledge, the knowledge that is not of God. Yule mtu amekupatia idea tu, ah, wewe tume msosi hii, ai, acha nikununulie. Praise the name of the living God. Na unavunja ile agano ulikuwa nayo hapo zamani. So every word that you feed will determine who you are becoming. Ukipata mtu anaanza kurudi na nyuma, jua kuna kitu anakula. Mtu ameanza kupotea kanisani, there are words that is feeding. Because when you are feeding the true gospel, you will understand that this time, at this moment, I should be worshiping, I should be praying. And that's why some people in the Bible tunaambiwa kwamba walikuwa wanaomba hii wakati na masaa. Danieli tunaambiwa alikuwa anaomba mchana, asubuhi, mchana na jioni. Tunaambiwa Paulo na Sila wakati wa ibada walikuwa wameenda kanisani, wakati wa ibada katika malango paitwapo Pazuri, wakampata mtu aliyekuwa anaomba. Walipompata pale, wakaingia kanisani wakaomba. Unataka kuniambia mahali hapo ndio kina Paulo na Sila waingie? Ni mapastors wangapi ama ni waabudu wangapi walikuwa wanapita hapo wanamwacha hapo? Huyo mtu ameishi hapo miaka akiomba mkate. Praise the name of the living God. But a season and time comes. Kila wakati kuna wakati na mashika zinakuja zinakuwa ni za Mungu peke yake. Na hapo ndipo inasemekana walipokuwa wanatoka wakamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho tutakupatia. Praise the name of the living God. Wakamwambia kwa jina la Yesu Kristo, amka na uende. Na Biblia inasema akaamka na akaenda.
Akaruka akaona, aya, nimetembea tena. Praise the name of the living God. Hallelujah. When we know what we want, when we see what is we supposed to receive, it will build our bodies. The diet you are receiving, words are like diet. Ukikula vibaya vibaya, utakuwa mgonjwa. Unakula chakula yoyote tu unapatana nayo barabarani, utakuwa tu na mashida ya tumbo. Lakini ukikula ile diet inayofaa, itakupatia nguvu mwilini. So the same as the word that says, know the knowledge of God. Understand. Let us know. Let us acquire what is of the truth so that we can grow. This woman who Jesus met in the pale kisimani, Biblia inasema ya kwamba yule mama akaambiwa na Yesu, "Nipe maji ninywe." Akamwambia, "Siwezi nikatangamana nao, mimi wewe ni Myahudi, mimi Msamaria, na hawatangamana." Praise the name of the living God. Na hapo akamwambia, kama ungalijua ni nani anayekuomba maji anywe, ungempa mara moja. Praise the name of the living God.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba akamuuliza, mume wako yuko wapi? Akamwambia, kizungumkuti kidogo hapo. Praise the name of the living God. Yesu akamwambia, hata huyo wa sita ama wa saba uko naye tena usio. You know, Jesus is feeding this lady words. Praise the name of the living God. Na hamwambii maneno tofauti iko mbali na yeye, anamwambia maneno ambayo iko karibu na yeye. Akamwambia kwamba hata yule uliye naye sio wangu, na ni maji nitakayokupa hautakuwa na kiu tena. Praise the name of the living God. Kuna watu wana kiu ni kwa sababu hawajawahi pata neno ambao linafanya wasihisi kiu tena. Watu ambao bado wako na kiu ni wale bado neno la Mungu haijaizama vizuri mioyoni mwao. Ndio maana wakipewa maneno ingine wanabadilika haraka sana, kwa sababu haijakomaa, haijakolea ndani ya maisha. Sasa Yesu alipoambia huyu mwanamke hivi, Biblia inasema akakimbia kuita wale mabwana na marafiki zake, akamwambia, "Hebu njooni muone mtu ambaye ameniambia maneno yangu yote, ameniambia maneno ya uzima, ya vitu ambavyo sikujua." Praise the name of the living God.
Amen.
You know, this is an harlot. Huyu msichana alikuwa kahaba, lakini yule kahaba alienda akaita makahaba wenzake, wakakuja wapokee uzima. Praise the name of the living God. That's where the value of this woman became gold. She became very valuable because everyone could take her as just anything. Praise the name of the living God. Lakini hapo value yake ikabadilika. Praise the name of the living God. I'm trying to say, inawezekana mtu anapokuangalia haoni value hata kidogo. Praise the name of the living God. But God can change that value. And you become very valuable. Praise the name of the living God.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo nataka kusema nini? Kile unachokipokea, yale maneno unayoyapokea, hiyo itafanya ukue ama ulegee, ama mwishowe ukikosa kabisa, you will die spiritually. The more you receive spiritual Words and doing them and meditating them. Utakuwa kama Robert Wilbert, lazima unone, unone kiroho, unone hata mwili mzuri. Praise the name of the living God. Ndio maana watu wakiona Wilbert wanasema, "Ah, huyu jamaa lazima ako na shilingi." Yes, they see something. Sio mwili peke yake, kwani mwili inajengwa na mawe? Praise the name of the living God.
Amen.
Inajengwa na kashilingi na kile kitu unakula. Haleluya. Kwa hiyo ukiona mtu amekula kitu, praise the name of the living God.
Amen.
Na hivyo hivyo inamaanisha katika ulimwengu wa roho, katika kunona kwetu kusikuwe kwa mwili tu, bali kuwe kwa roho. Praise the name of the living God. Tusilewe tu kwa vileo, bali tulewe pia kwa roho. Iwe ni roho, umejawa na roho, umejawa na imani. Praise the name of the living God. Ndio maana unaona wale wadugu walituma na akina Caleb walienda kule wakazuru area vizuri, wakaona ule mji. Wengine wakasema, "Ai, huko hatuwezi ingia, hiyo majitu hatutaweza kuingia katika huo mji." But the Bible says this man Caleb aliporudi akasema, huo mji lazima tutachukua, maana niko na imani. That is my destination. Some people on the way, they will tell you it's not possible, but you must tell yourself it's possible because I'm not the one who is living, it's the one who is living in me. Praise the name of the living God. Biblia ikasema ninaweza mambo yote nikiwa ndani yake awezeshaye, lakini ukiwa nje hautaweza. Praise the name of the living God. So what you feel is what determines who you are. Tazama sana, tafuta sana, ukakule diet nzuri, maneno mazuri, maneno ya uzima. Haleluya! Na hapo utaishi. Na unapokuwa umepokea yale maneno, na ndio utawapea wengine. That's the Bible says. Yule mwanamke akaambiwa na Yesu, na katika moyo wako kutabubujika visima, vijito vya maji ya uzima. Meaning that the word of life that enters in you will multiply. It will be like rivers of the water of life coming out, na zinaenda pia zinawasaidia wengine, wengine wakuja wachote maji kwenye vile visima. Praise the name of the living God. Kwa sababu maji yake ni masafi. Haleluya. Biblia ikasema kukawa na mji mmoja, mtumishi wa Mungu akaenda akaambiwa, mji ni mzuri. Praise the name of the living God. Mji ni mzuri, lakini maji ya mji huu yamejaa chumvi, na vyote na wanyama ama na vyote vya kondeni havikui, kama ni wanyama wanazaa mapooza. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu maji si masafi. Haleluya. Watu wengine ni wazuri sana na wanaweza wakatumika na Mungu, lakini maji yamejaa chumvi, lakini yakitakaswa tu anakuwa wa thamani zaidi. So pray to become one of those rivers. Pray to become the source of good words to others. Because what you feed is what you transfer to others. And you must know where are you feeding from. Ndio Paulo akasema wapime kwa roho, kwa sababu vitu hivi vitu ni vya roho. Sasa lazima ujue hiyo roho inatoka wapi. Praise the name.
Amen.
So everyone has a power behind it. That's why mtu anaweza kukwambia hutaweza, ujipate hutaweza. Kwa sababu there was power in it and you did not get to know why is this person saying I will not. And the same person may tell you you will do it. You must know, you must get to know, how will I do it?
Yeah.
Praise the name of the living God.
Amen.
Mtu anaweza kukwambia utapata hii, lakini ya kuonyeshe lazima ujue njia ya kufanya hiyo. Unaweza niambia pokea gari, lakini sawa, nimepokea. Na niende nikae chini pale nasema nilipokea. My friend, you will die maskini. You have to work.
Amen. Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
If you are seeking for kingdom of God, we have to fast, we have to pray, we have to worship God. There is no way umekuwa umeokoka na uko hapo tu, hata utaiambia mtu ama jirani yako kuna Mungu. Waonyeshe kuna Mungu, waonyeshe kuna mbingu.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Na hii ni njia moja ya kukua. May God bless you.
Amen.
May God bless you.
Amen.
As you remember that everything you feed is what determines who you are.
Amen.
Kula kabisa kile unapatana nacho, lakini ujue kile unakula kinafanya ukue wewe vile ulivyo.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
It's a very simple word. Lakini kumbuka, what you eat is what determines who you are, either today or tomorrow.
Amen.
Bless you. Thank you, Bishop. Welcome.
Amen. Thank you so much. Amen. Amen. Are you here? Man? Wewe unapiga tu kabisa ukizidisha. Thank you so much for that word, and I don't want to add anything on it. I just want us to pray and receive this word. I know we are also, or we carry different graces in this house, and that is what the word was talking about, that we are vessels of different kinds. Kuna wale ambao ni wanyonge nyasi, kuna wale ambao ni mbao, naweza ikatengeneza vitu vingine, na kuna wale ambao ni dhahabu, lazima ichemshwe, lazima ipite kwenye moto, lazima itokote vizuri ili iondoe uchafu, na inapotoka inakuwa kitu ambacho kinatamaniwa na kila mtu. Kwa hivyo kwa ufupi tu niseme kwamba asante sana Pastor John kwa hiyo neno, na just understand that you may go through or we may go through different challenges, each and every one of us. That is according to the grace that God has given unto us. Haupimwi mtihani na mahesabu ambayo haujasomea. Unapimwa mtihani na masomo ambayo umeyasoma, unaelewa the formulas, unaelewa njia na unaelewa answers. So today, be encouraged in the Lord that you are a vessel, a vessel. And some are for honor, some are not for honor. Some are used for honor, some are used for dishonor. But all these vessels, they are vessels in the hands of God. Can we rise up on our two feet so that we can pray in the name of Jesus Christ? That was Pastor John's time, and I don't want to hold more on it. Just lift up your hands to Jesus and tell him, Lord, here I am. I receive your word. Thank you for what you've said to me. It is my word today. I receive it. And I believe, Lord, by the power in your word, according to your grace, you are going to help me. We are Vessels. We are vessels. Everybody just lift your voice and tell God, as a vessel, use me for your glory. Use me for your honor. Use me according to your purpose. Use me according to what you will in my life, in the mighty name of Jesus. Father, use me today and help me to the glory and the praise of your mighty name. Every one of us, you have a portion in the kingdom. You have a portion in the altar. You have a portion and you have something to do as a vessel in the name of Jesus. Our God and our Father, we honor you. We bless and glorify your name. Thank you for sending your word to us, that Lord, you may heal us. You may heal every vessel, broken hearted, Lord, downcast. I pray today in the name of Jesus, by the power in your name, by the power in your word, that is a sharper than any two-edged sword, that is a fire that consumes, that is a sword that separates. I pray today that my Father, as you've spoken to us, this word is going to become part of us, is going to redeem us, is going to help us. And Father, you are going to create in us heart that can please you. You are going to create in us, Lord, my Father, a mind that can carry your word, a heart that can carry your will, in the name of Jesus. I honor and magnify you. Thank you, Jesus. Would like us to pray together wherever you are, even those who are watching us, just lift up your hands in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. And whatever comes in our mind is what the man of God was talking about. What we feed is what we become. Today we refuse to feed on negative things. We refuse to feed on what the enemy says. We want to feed ourselves with the truth of the word of God. And Father, in the mighty name of Jesus, the name above every other name, under the sound of your word, Lord, you've spoken unto us today. And I pray in the name of Jesus that this word is going to become a reality. Lord, vessels are going to be lifted in this place. Vessels are going to rise. Even those who have been discouraged, they are not doing what you call them to do. I pray today, let there be restoration. Receive restoration in your heart. Receive restoration in your spirit. Receive restoration in your life. In the mighty name of the Lord. Let there be healing. Let there be transformation. Let there be transformation. Let the power of God touch your life. Whatever your challenge, whatever your desire, whatever your need is, I declare in this atmosphere that the power of Jesus is going to give you answers. Results are going to be seen in the mighty name of the Lord. There will be manifestation of results. There will be manifestations of miracles in the mighty name of the Lord. Father, I thank you for those who are in this house, O God, and they have needs in their hearts. Lord, your word says that, Father, we call unto you and you will answer and show us great things that we cannot explain. I pray this day that, Father, if there be any need, any pressing challenge, any pressing need in the heart of these men and women at the sound of my voice, by the anointing in your word, I release these words in their life, and I declare in the name of Jesus, nothing of the enemy will prevail against their life. Nothing of the enemy will prevail against their future. God, we declare today, as your vessels, we are not going to be used for dishonor, but we are going to be used for the honor and the glory of your name. We refuse to be misused. We refuse to be used in dishonor in the mighty name of the Lord. And by the power of your word, Jesus, I pray, let honor come upon your people. Let honor come upon their business. Let honor come in their homes. Let honor open doors in the name of Jesus. I declare none of us will be used for dishonor in the name of Jesus. Father, your word said that whoever cleanses, Father, you use them. I kindly ask you in the name of Jesus, just open your mouth. If you are hearing me, just open your mouth and tell God, Lord, may you cleanse me for your purpose. Nitakase, nitumike kwa ajili Yako, kwa minajili ya kazi yako, kwa minajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu. Chukua dakika moja, mwambie Bwana, nitakase, nioshe, nisafi, nifanye chombo kinachokubalika, ili nitumike kwa ajili ya utukufu na sifa za jina lako. Tunakuheshimu Bwana, tutakase, tufanye vyombo vinavyokubalika, vinavyostahili, ambavyo vitabeba utukufu wako, sio aibu Bwana, katika jina la Yesu. Waliobeba magonjwa naomba yatoweke, waliobeba aibu naomba zikasambaratike, waliobeba kuonewa ikapate kuondoka ndani ya maisha yao. Heshimika e Mungu, kwa miujiza udhihirishe. In miracles, Lord, may you manifest yourself in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you, Jesus. Let's say amen. Let's say amen. We are vessels. Let God use you for his honor, not for dishonor. In the name of Jesus. May shame never be close to your doors. In Jesus' mighty name. The Lord bless you and prepare yourself with your offering, your tithe, and every blessing that you brought into the house of God in the name of Jesus. Just prepare yourself with your offerings, with your tithes, as we offer to the Lord. I believe God is going to bless you. Even those who are watching us, you can do the same with your offering and with your tithe, with your thanksgiving, and send through the numbers on your screen, and the Lord will bless you. If at all you want to partner with us in any way, maybe in prayer, maybe in substance or finances, use the number to communicate, and we shall be happy to receive your blessing in the name of Jesus. The Lord bless you. The Lord bless you, those who are online. As you live now, may God bless you as you give your offering and as you connect to the word of today. In Jesus' name, we meet next Sunday, same place, same time, to the glory and honor of the name of Jesus. Let us appreciate those who are watching us online in the name of Jesus. Just give them some hand of honor, hand of praise, hand of praise to the Lord. I'm saying you give a hand of praise to the Lord as we celebrate those who are with us from online. God bless you and God be with you in Jesus' name. Amen. Amen. Shalom. Now, in that junction, we want to